Waswahili wanasema mbio za sakafuni huishia ukingoni. Hii inakuja mara baada ya kamati ya hadhi za wachezaji na sheria ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kuwapa KMC ushindi wa mchezaji wao Awesu Ali Awesu. Habari yenyewe imekaa hivi. Kwanza nikusomee barua ambayo imetoka Tanzania Football Federation ambayo ni TFF. Inasema yahusu maamuzi ya kamati. Tafadhali rejea somo hilo hapo juu. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirika la mpira wa miguu Tanzania TFF katika kikao chake cha tarehe 10 mwezi wa 8 2024 ilijadili shauri lililowasilishwa na klabu yako, anamaanisha klabu ya KMC kuhusiana na usajili wa mchezaji Awesu Ali Awesu. Malalamiko ya klabu ya KMC ni kuwa Simba imembuni mchezaji Awesu Ali Awesu na kumtangaza kama mchezaji wao katika mitandao yake ya kijamii bila kufuata utaratibu, wakati swala lake lilikuwa bado halijatambuliwa. Taarifa inaendelea kusema kamati ilisikiliza pande zote mbili, KMC na Simba, na kuamua kuwa Awesu Ali Awesu ni mchezaji halali wa KMC Football Club, na kama Simba inamhitaji mchezaji huyo izungumze na klabu yake ambayo ni KMC. Vile vile kamati haikupata ushahidi wowote kutoka kwa klabu ya KMC kuwa Simba ilimrubuni mchezaji Awesu Ali Awesu. Pia kamati imetoa onyo kwa Simba na kusisitiza ifuate taratibu pale inapohitaji kusajili mchezaji. Hii ni taarifa imetoka TFF na imeletwa na katibu mkuu ambaye ni Rahim Shabani wa hiyo kamati. Sasa issue ambayo ilikuwa ipo ni kama hivyo ambavyo wote mmesikia. Awesu Awesu alishatambulishwa na Simba kwamba ni mchezaji wao, angali bado Simba hawajazungumza na KMC. Sasa haya ni mwendelezo tu wa yale yote ambayo yanaendelea kwenye ligi yetu hii juu ya wachezaji. Hii issue ilianzia kwa Feitoto. Unajua hii issue ilipomalizwa tunasema kibusara ile ya Fei na Yanga ndiyo imetupelekea mpaka huku ambako klabu inaweza ikamchukua mchezaji yoyote ikaongea naye na mchezaji akaenda kwa sababu ana mapenzi, lakini bila kufuata taratibu na hakuna ambacho wao wanaamini kinaweza kikasikilizwa. Sasa hili linatukumbusha pia issue ya Lameck Lawi na Simba, lakini pia na Coastal Union. Mmeona mpaka ipofikia. Inatuleta tena kwenye issue ya Valentino ambaye pia yupo Simba lakini aliwekewa pingamizi lake na Geita Gold. Lakini pia inatuleta kwenye issue ya Kagoma na hii Simba mwenyewe kwamba amesajili timu mbili ambapo Yanga pia waliingia hapo katikati. Sasa hizi ni issue ambazo zinatokea na zinaonekana hazifanyiwi kazi, na ndio maana hata wachezaji wenyewe ni kama wanapata nguvu ya kuendelea kuweka resistance kwamba yeye akitaka tu kwenda kucheza sehemu fulani ataenda kwa sababu amependa, lakini si kwa kufuata taratibu. Na ikumbukwe Awesu Awesu pia aliwahi kuapa kipindi yupo Simba kwamba yeye ni mchezaji wa Simba na ikitokea tofauti na hapo basi yeye atastafu mpira. Sasa ishatokea kwamba anatakiwa arudi KMC. Sasa je, atastafu mpira? Hilo ndo swali ambalo wengi tunajiuliza kwamba atastafu mpira, na kamati imeshaamuru arudi kwenye klabu yake ya KMC ambayo bado inasoma mkataba wake bado unaendelea. Kwa katika hili ni lazima tuweke wazi kabisa. Yaani sisi waandishi wa habari na wachambuzi tuache kuingilia upande mmoja, inabidi tuweke wazi na kusimamia sheria kwamba katika hili kamati imefanya fair. Imefanya fair gani? Kwa sababu Simba pia alitakiwa aingie kwenye hii adhabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Simba ndo ambao walimrubuni mchezaji mpaka mchezaji akaenda kusaini mkataba wao, na Simba wakaenda kumtambulisha kabisa mchezaji huyo kwenye peji zao rasmi za klabu kwamba wamemsajili, Na pia wakamtambulisha kwenye tamasha lao kwamba ni mchezaji wao. Hizo zote ni ushahidi ambao KMC kama wangeamua kuwakamatia vizuri Simba au kuwakamata kooni Simba, Simba ingepata adhabu kubwa sana, kwa sababu hii ni mbaya. Manake hii wewe umeenda kumshawishi mchezaji ambaye ana mkataba, tena mkataba mrefu ambao hata ni juu au zaidi ya miezi 6 ambayo FIFA inakubali kwamba unaweza kuongea na mchezaji kama amebakisha miezi 6, lakini KMC wanasema Awesu Awesu ana zaidi ya mkataba wa mwaka mmoja. Sasa hicho ni kitu ambacho nahisi kamati pia imepepesa macho, lakini kiuhalisia tu kama wangeamua kushikilia sheria, Simba walitakiwa wapate adhabu ili huenda labda pia ingekuwa fundisho kwa vilabu vingine ambavyo vinaweza kufanya hizi signing bila kufuata taratibu, kwa sababu unakuja na ujasiri wa kwenda kumchukua mchezaji, kumvalisha jezi zako, kumtambulisha kwenye peji yako kabisa kwamba ni mchezaji wako na bila kufuata taratibu ukampeleka pre-season, hajahudhuria mazoezini na wachezaji wenzake. So hicho bado ni kitu ambacho tunatakiwa tukipige vita, kwa sababu kinashusha mpira wetu kwenye hii ligi ambayo tunasema ni ligi nambari 6 Afrika kwa sasa hivi, lakini vitu vya ovyo kama hivi vikiwa vinaendelea, basi tutakuwa tunakosea sana na tutakuwa tunaishusha hadhi ya ligi yetu sisi wenyewe kwa vitu vya nje ya uwanja. Kama ndani ya uwanja tutakuwa tunafanya vizuri, lakini nje ya uwanja vitu kama hivi sio vizuri, ni vitu ambavyo vinaenda kuishusha ligi yetu thamani. So mi niwe mwazi tu kabisa kwamba kamati katika hili imepepesa macho kidogo, lakini kama wangeamua kushikilia msimamo wao, Simba walikuwa wanapata adhabu kubwa sana, na mchezaji alikuwa anapata adhabu kwa kuweza kukiuka wakati anajua kabisa kwamba sheria huwezi ukasaini mkataba ukiwa una mkataba na timu nyingine. Hiyo bado tutaita ni double signing. Hiyo ni double signing kama ambayo pia Kagoma alifanya kwa kusaini Yanga, lakini pia akasaini Simba. Kwa hiyo hayo mambo bado mambo yamekuwa ni mazito, ni mazito kweli kweli. Simba bado wanaendelea kukosea. Sasa hivi ambavyo wanaendelea kuvifanya Simba ni baadaye ligi kishaanza, mambo yakishaanza kuharibika, asilaumiwe mtu, kwa sababu wao wameshalianzisha na wachezaji wanafuata hivyo hivyo. Ukiangalia Simba toka wameanza kujipanga, wanasema wanatengeneza timu yao, ni migogoro mingi imetokea. Ukianzia ishu ya Kibu Dennis, ndo hizi ishu za wachezaji wanawatambulisha alafu sio wachezaji wao. Tukianzia kwa Lameck Lawi, nenda hapa sasa hivi kwa Awesu Awesu, lakini pia nenda kwa Valentino Mashaka, hivyo hivyo nenda kwa Kagoma, Yusufu Kagoma, hivyo hivyo ingia hapo kwa Manula, bado kesi, yani mambo mengi, afu klabu bado wanaitengeneza. Why wasiwe loyal kuendelea kufanya vitu ambavyo vimekuwa ni vya watu ambao wamekuwa wameelimika? Kwa nini wanafanya vitu ovyo ovyo? Na ni timu ambayo inaongozwa na viongozi ambao tunajua wana utashi wa mpira, akina Try Again, Said Try Again. Sasa akina Mo Dewji, tajiri nambari 4 Afrika. Sasa why hivi vitu vinatokea? Kwa hiyo hizi issue ni lazima zikomeshwe ili kuweza kukaa kwenye mstari. So mimi niwapongeze tu kamati kwa hicho walichokiamua, lakini pia mimi niweze tu kuwalaumu kwa nini Simba hawajawahi adhabu. Ili kukomesha hili itakiwa Simba naye apate adhabu, tena adhabu kubwa.